Van D, maana hii Van D nizoee maki Van D najua kwenye Fast Furious kuna picha moja kuna mtu mwingine anaitwa sijui Van nani yule. Lakini ni Van D ikiwa na maana Van Deborah Fernandez Mavambo. Kama ni naanza kurelax mzee wangu.
Umeanza kurelax. Hauna baya, hauna baya.
Kafu bwana wamemwona golikipa wa Yanga Djigui Diarra anastahili kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka kwenye magolikipa 10 barani Afrika. Yaani yule Onana Maniu na Kameruni yake, yupo golikipa anaitwa Djigui Diarra akitoka taifa la Mali kwenye klabu ya Yanga. Hapo kuna wale Robbie Williams, wale sijui Mamelodi, wale magolikipa wote vinanda wa Afrika unaojua wewe ndani na nje. Diarra katika 10 yumo. Kwa mara nyingine tena, once again, mpira wa Tanzania unaonekana tena kwenye level za kubwa za kuwania tuzo hiyo. Golikipa kutoka klabu ya Yanga, taifa la Mali, anastahili nini? Unategemea kuona tuzo inakuja ama bado ushindani kwa mgumu kwako kwa Djigui Diarra?
Of course kwa kusema kwamba unapokuwa mshindani lengo lako la kwanza ni ushinde. Lakini kwanza nimpongeze Djigui Diarra, golikipa mpira, golikipa wa kisasa. Unajua mimi I like modern football.
Yeah, na mwenye mtu wa modern.
Djigui Diarra ni golikipa wa kisasa kabisa. Ndio maana nakwambiaje mwaka huu Simba asisikie maneno mengi ya watu. Kamara mtu. Kamara ndo mtu ambaye anaweza kumchallenge Diarra. Na Kamara ndo kama Simba watafika over quarter final, yule ndo anakwenda kusimama. Usishangae tumetoa klabu mbili, mwakani tutatoa makipa wawili.
Sisi mwakani tutaingia tena na magolikipa wawili.
Magolikipa wawili.
Yaani Afrika wanakoma.
Djigui Diarra na Musa Kamara.
Wanakwenda kuwania tuzo.
Yaani nikwambie ukweli tu.
Niambie ukweli.
Mi huwaga sina utamaduni wa kuangalia mechi za Yanga. Over my dead body. Siangaliage mechi za Yanga tofauti na siku ya mechi ya Simba na Yanga. Lakini since amekuja Djigui Diarra, mi ndo mchezaji wangu ambaye nikiwa Yanga pale napenda kumwangalia.
Sasa ndio maana kwa vitu vingi vizuri wewe.
Yaani nikikaa naangalia mpira wa Yanga, napenda kumwangalia Djigui. Zile movement zake, anavyoanzisha mashambulizi, alafu pia napenda kumfuatilia nje ya uwanja. Ni mmoja wa magolikipa ambao hawana maneno mengi, wanajitunza. Humsikia anaongea ongea sana, sio talkative Diarra. Umeona? Ni mtu ambaye ana upendo. To me, namuona golikipa, namuombea apate hiyo tuzo ili tuendelee kupata heshima. Though ana kinyang'anyiro kigumu sana. Kinyang'anyiro kigumu, lakini kwangu mimi heko. Djigui Diarra ni mmoja ya magolikipa, mmoja ya my favorite player. Nje ya Simba, favorite player yangu ni Djigui Diarra. Lakini namkumbusha tu kazini kwake sasa hivi kuna kazi. Yupo Musa Kamara. Musa Kamara anakwenda vizuri sana. Mimi ujue niko tofauti sana na watu wengi.
Ndio maana nakujaga hapo.
Tangu nimshuhudie kwenye akili zangu kabisa za kuangalia mpira, nimeshuhudia magolikipa bora akiwemo golikipa wangu wa kwanza Mohamed Mwameja, Tanzania 1.
Wanasema ndio original Tanzania wani huyo.
Nikamshuhudia Juma Kaseja kwenye vipindi vyake vyote nikiwa na akili yangu.
Golikipa wangu bora kabisa wa muda wote. KJ.
Blaza, niliamini kwamba baada ya Juma hakutokuja kuwa na kipa mwingine. Walijaribu wengi sana, lakini alivyokuja Diarra nikaona sasa kwenye ligi yetu kuna makipa ambao wanafanana na hao walokuja. Lakini nowadays amekuja the top, the top, the top, ambaye sasa mimi nakwambia tu kama ulikuwa hujui, inawezekana mimi nimekuzidi umri, Mwameja hujamshuhudia.
Mimi sijamshuhudia Mwameja. Hamna hata siri. Mimi golikipa wangu bora ni Kaseja.
Tangu aondoke Mwameja aja, na kama utapata nafasi mtafute Mohamed Mwameja, mwambie kuna mtu mmoja anaitwa Migomba aliniambia tangu uondoke wewe, sasa hivi amekuja mtu ambaye anataka kufanana na wewe kama akiendelea kuziba masikio. Musa Kamara.
Tangu ameondoka Mohamed,
All timing of Mohamed Mwameja plus modern football. Kwa hiyo sasa nakwambiaje, Kamara ana Mwameja ndani yake, ana Djigui Diarra ndani yake. Huyu anaenda kuwa kipa aina gani?
ila Djigui Diarra hana Mohamed.
Djigui Diarra ana Mwameja kwa sababu kwanza in terms of kimo, umeona chake, umeona uzuri wa Djigui Diarra kinachombeba ni golikipa mjanja mjanja, yani ule mjanja ni wa kisasa.
Djigui Diarra kidogo fupi.
Lakini Kamara ukisema kwamba tutoke kwenye usasa sasa mechi hii mbichi, ni kipa mzuri. Aina ya magoli ambayo alikuwa anafungwa, golikipa mzuri yoyote duniani ndo anafungwa magoli kama ya kina. Yani kipa ukimwona kipa kafanya hivi, huyo kipa mzuri. Manake nishapima vipimo vyangu siendi. Unataka nifanyeje?
Kwa ile la dabi atumwe kwenye kusema golikipa duniani anafunga magoli kama lile sijaona bwana.
Alifungwa goli gani?
Mpira kaenda kuchukua nje bwana.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Au tuendelee na hili, tusiendelee, tuache hili.
Acha nikuongelee hilo la dabi.
Turudi huku, turudi huku.
Ile mpira ulipigwa, yeye kaliacha goli nyuma, ulitaka afanyeje?
Utaongea mengi hapa. Sasa kipimo manake alikuwa hana kwamba mimi nilipokaa hapa mimi yes, umezungumza hajapima wewe mpira kunaenda nje ule.
No, wakati ile foul alikuwa ameshapima. Wakati ile foul inakuja, alikuwa anaenda kudaka ule blaza, glove sometimes zinateleza na siku mvua ilinyesha. Mimi namtetea ule mpira alikuwa anadaka.
Kwa hiyo vipimo kufanya.
Alifanya vipimo, ndio maana alisimama kwenye eneo lake, kwani ule mpira kufikia?
Sasa fundi mzuri anajua kuja kwenye mvua kuna kunataka nini na kuja kwenye jua kunataka nini. Yeye siku ile anajenga kwenye mvua, yeye ni fundi.
No. Ule mpira alipouona ulikuwa una kasi. Alafu mechi za Simba na Yanga blaza zina mambo mengi. Unajua aliona nini pale?
Sawa kweli. Turudi hapa hapa. Turudi hapa kwenye kimo kwamba Mohamed Mameja kwa mimi ambaye sikumuona, basi Kamara kwa kimo ni Chamudi Mohamed Mameja kwa maana wote ni warefu. Lakini yeye kachanganya na umodern na usasa sasa.
Djigui Diarra. Na mimi nakwambia hata ukimuuliza Kamara, Kamara ni kipa mdogo sana. Mimi nafikiri hata Djigui ni mkubwa kuliko Kamara.
Kamara kwa umri miaka 23.
Mimi naamini Kamara moja ya watu ambao walimvutia kuja Tanzania pia anaweza kaa Djigui Diarra. Na ukimuuliza unamwonaje Djigui Diarra, kipa yote mwenye akili timamu hawezi kukwambia Djigui Diarra kipa mbaya. Atakwambia nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Djigui Diarra. Umeelewa? Na ndio maana unaona magolikipa wengi waliokupo Yanga sasa hivi wakipewa mechi hawaharibu.
Wana mwalimu mfano mzuri.
Kwa sababu sio mwalimu, wanajifunza kutoka kwa Diarra. Yaani kuna confidence fulani wanatengeneza. Diarra anapokuwepo golini, Yanga hawi na pressure. Ndio maana hata kwenye ile mechi yetu nilisikia alifika masaa machache kabla ya mechi na akakaa golini, kwa sababu yule ndani ya mpira yeye anawaambia wenzake tuchezeni mpira tutashinda hii mechi. Sio golikipa ambaye akifungwa anakata tamaa. The same to Kamara. Yaliongewa maneno mengi inasemekana. Unajua mimi siamini mitandao ya kijamii. Huwezi kuniambia mtu wangu Magoli aliongea vile vitu.
Mzee Magori
Inawezekana sio yeye account fake, mimi sitaki kuamini hivyo vitu. Lakini
hata kusema kama siongei ni feki.
Kamara, kitu kilichoandikwa Instagram mimi naweza nikaandika isike, kumbe sio wewe.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa. Kamara
Na magoli hajai kutoka hadharani akazungumza kwa mdomo wake kwamba kile kitu aliandika yeye. Pia alikuja kukijibu kwenye mtandao.
kweli.
Mtandaoni kuna watu wauni wengi.
Sawa, watu wamehaki account.
Watu wengi.
Kamara
Lakini Kamara tangu ametoka kwenye dabi karudi kwenye utulivu ule ule. Blaza, baada ya magoli yaliyofungwa mechi na Coast, ingekuwa golikipa mwingine mechi ya dabi asingedaka vile. Lakini alirudi kwenye dabi akadaka vizuri. Tumetoka kwenye dabi kaenda kwenye mechi ambayo ngumu na Prison, good performance, karudi mechi ya juzi the best. Nakwambiaje, magolikipa sasa hivi Afrika
Afrika.
ni kwa sababu ndio timu zetu bado hazijakuwa compacted idara zote, lakini Musa Kamara ni Lulu, Djigui Diarra ni Lulu. Siku atakapoondoka Djigui Diarra, Yanga wata struggle sana kumpata mbadala wake. Wata struggle sana kumpata mbadala wake.
Siku atakapoondoka Musa
Lakini naamini adhina zipo, kuna kina Msheli wale, kama watakuwa wame catch up vizuri, basi watasaidia Yanga. Umeona? Lakini to me sasa hivi ukiniambia the best goalkeepers, nakwambia Musa Kamara na Djigui Diarra.
pengine ni Djigui Diarra.
Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, maana tusitoke kwenye mada.
Au
Mimi namtakia kila la heri Djigui Diarra, nafikiri Mungu atamjalia kwa sababu kwanza ni mwadilifu, namuona pia ni mcha Mungu. Kwa hiyo anajitunza. Of course sisikii skendo zake nyingi. Sisikii akiwa na, yani wakati wa usajili umuoni anahusishwa husishwa na kuuza mechi. Ni mtu ambaye hata engineer aliliki kusema kwamba mimi mcheza sisi, yeye na nani yule makamu wake, sisi mchezaji wetu ni huyu, kwa sababu anaamini kwamba yule ni mchezaji salama, hana makando kando. Kwa hiyo wachezaji wengi walobaki especially wa Tanzania na East Africa wanacho kujifunza kutoka kwa Diarra.
na kizuri umemzungumza D anazungumza. Mimi kwa nini napenda kuja kwa Van Mavambo ama Van D ni kwamba kuna muda hawi tena shabiki wa Simba. Kuna muda anakuwa mdau wa mchezo wenyewe wa soka. Hapa amezungumza point ya engineer kule na hii point ya goalkeeper ya Djigui Diarra akimuhusisha na Musa Kamara kwenye daraja la uchambuzi jadidi.